Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkaria, si mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wa mama wetu wawe na kazi yenye haina dignity, si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami iguru. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wa mama wenye mnanyonyesha kama mimi, aria marongithia tanie, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega? Na githĩ tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa? Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale? Very good. Kuna soko kubwa sana yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia, na huko Longonot katika Mai Mahiu, national government pia imetuadvertisia 400 bed capacity. Zile dom za watoto wetu za vitanda 400 huko Naivasha TTI in Longonot. Hiyo sio kazi. Na githĩ ũcio ti wĩra? Na githĩ mũtigũkenera? Ama iko aje? Si ndio iko sawa? Kwa hivyo tushikilie ili tuweze kupata maendeleo na matunda ya hii serikali. Neguo. Affordable housing. Mnajua hii maneno ya affordable housing ama mnafikiria ni story tu? Huko Karagita, wako wapi watu wa Karagita? Si mko hapa? Sasa nyinyi mnajua huko kunafanyiwa affordable housing ya units 1,200 ya bilioni 1, ya bilioni 4, bilioni 4, ni mwe bilioni 4 niki? 4 billion. Kwa hivyo watoto wetu hapo si wataweza kupata kazi? Na after nyumba zimemalizika si watu wataweza kuishi vizuri? Na sio Karagita pekee, hapa hapa Buffalo Mall. Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama? Magĩtũrutagĩra wĩra ũguo? Na githĩ tũnyitirĩre? Kana mũrenda atĩa? Ka andũ mendaga atĩa? Si ndio hiyo? Tushikilie serikali.
Kumbuka tuliambiana na nyinyi tukifanya campaign, agenda yetu itakuwa ni bottom, na hiyo bottom up ilikuwa ni mpango ama plan ya kazi. Mnakumbuka tuliita agenda ama manifesto yetu the plan, the bottom up economic transformation agenda. Kwa huo mpango kulikuwa na hiyo masoko, Mheshimiwa Naibu wa Rais ameongea na governor, si ndio? Hapa Kihoto tunajenga soko, Oserian tutajenga soko, Kinungi soko, Mai Mahiu soko, Naivasha si already iko eh? Na Kwanyu eh? Yes, tujenge masoko haya. Masoko tukijenga hayo masoko, hatutaki tujenge soko watu watoke Nairobi ama Nakuru town ama wapi wakuje kuweka maduka kwa hiyo masoko. Yule mama mboga wa hapa Naivasha, yule kijana wa bodaboda hapa Naivasha apate stall ili yeye awe na stock ya kutosha, na ndio tumekuja tuwawekee stock, si ndio? La mwisho, naibu wa rais, najua umeongea mambo ya barabara. Hii barabara ya Kongoni kwenda Ndavivi mnajua imekuwa advertised, iwekwe rami. Barabara ya Rironi kwenda Mau Summit sitapita hapa Naivasha. Ile kazi tunauliza ni kazi hiyo, barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, kokoto, mchanga, watu wa kazi watoke hapa Naivasha. Kweli si kweli? Hiyo ndio kazi mliambia rais afanye na naibu wake wa rais. So hata stima, naibu wa rais, umetangaza hapa uko na 1.8 billion ya kuunganisha watu na stima. Kwa bunge la kitaifa, Your Excellency, Every constituency inawekewa about 58 million shillings ya street lighting, ile ya kuwasha mataa kwa matown, ile tumesikia MCA akiuliza hapa. Na nitaenda niongee na mbunge wenyu, mbunge hapa Naivasha, hata yeye afuatilie pesa ya Naivasha, au sio? Si ndio? Si mlitupea kazi kama wabunge? Kila mtu afanye kazi ya.